TV Online.
Waligani mpenzi mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba ya mimea. Ni mimi mtaalamu wako Mandai, nayepatikana maeneo ya Mongola Ndege jijini Dar es Salaam. Kama ilivyo kawaida, tunapenda kufundishana lakini pia kuweza kukumbushana dhidi ya matumizi ya mimea tiba, na leo hii tunataka tuzungumzie swala zima la kuweza kuondoa changamoto ama magonjwa kwenye mwili wako, na tunataka tukwambie ama tukuulize, je, unafahamu kama mkaa ni tiba? Tunazungumzia, je, unafahamu kama mkaa ni tiba? Leo hii nataka tuzungumzie mkaa. Mkaa ni moja ya tiba mzuri ama ni moja ya tiba ambayo inapambana na changamoto mbalimbali. Yaani kuna watu ambao wanasumbuliwa sana matatizo mbalimbali. Miongoni mwa vitu ambavyo watu wanasumbuliwa navyo sana, tatizo la kuharisha ama tatizo la kutapika. Yaani kuharisha ama kutapika. Kuna wengine wanaharisha damu na kuna wengine wanatapika mpaka wanatapika damu. Kuna kutapika huku unaweza kutapika sana mpaka wanasema kuna lugha ambayo tumeizoea kwamba anatapika nyongo. Nyongo huwezi kuitapika kwa lugha nyingine, kwa ukweli nyongo huwezi kutapika. Lakini ukitapika sana unatoa kama vile ile wanasema acid ambayo yenye rangi kama vile rangi ya kijani, ama unaweza ukawa unatapika mapovu, ama kuna wengine anafika mpaka anatapika damu. Na kuna wengine wanaharisha sana, wanaharisha mafuta mafuta au malenda malenda hivi, ama wanaharisha mpaka wanafika hatua wanaharisha damu. Lakini vile vile kuna wengine wanasumbuliwa na matatizo ya kifafa cha mimba, na kuna wengine huwa wanasumbuliwa na tatizo la acid kuwa nyingi tumboni. Sasa nataka nikueleze kwamba mkaa una nafasi kubwa kuweza kuondoa hizo changamoto zote. Ukiwa unatapika sana, ukiwa unaharisha sana, lakini pia ukiwa mjamzito amepata tatizo la kifafa cha mimba, mkaa ni moja ya suluhisho ya kuondoa hizo changamoto. Kwa nini tunazungumzia mkaa? Mkaa ni moja ya tiba mujarabu ambapo wale wengi ambao wenye changamoto mbalimbali huwasaidia sana kuweza kuondoa hizo changamoto, kwa sababu mkaa ni moja ya miti tofauti tofauti, ni miti ambayo imechanganyika. Kwa sababu wanaotengeneza mkaa huwa wanachukua miti mbalimbali kuweza kuunguza kuweza kupata huo mkaa, na ndio maana hata ukienda kwenye tafiti inaonyesha kwamba mkaa una nafasi kubwa kuweza kutibu magonjwa mbalimbali. Na ukitaka kujua hilo unaweza ukitaka kujua hilo kwamba una nafasi yake, yani una jina lake unaitwa charcoal tree, yani charcoal tree ama treatment of charcoal, yani una matibabu kwa kupitia mkaa. Kwa hiyo na wametengeneza na vidonge kabisa vya huu mkaa, yani wenzetu wame step, yani wako mbele zaidi, wameweza kutengeneza vidonge vinavyotokana na mkaa. Sasa kwa kuwa mkaa ni moja ya miti miongoni mwa miti ambayo mchanganyiko wa miti mbalimbali, sasa sisi tunataka tukueleze kwamba kwa wale wengi ambao wenye shida ya kutapika, anatapika mtu mpaka anatoka machozi, yani mpaka anakohoa, mpaka macho yanakuwa mekundu, hebu chukua mkaa, ponda ponda vizuri mpaka uwe unga. Baada hapo mtengenezee uji mwepesi, chota kijiko kimoja cha ule unga unaotokana na mkaa, weka kwenye kikombe cha chai, koroga ambao umechanganyika na uji, mpe mgonjwa wako anywe. Shida ya kutapika inaisha hapo hapo. Kuna watu ambao wanasumbuliwa na tatizo la kuharisha, anaharisha mtu mpaka unamwonea huruma, kila anachokula anaharisha. Tengeneza uji mwepesi, chota kijiko kizima cha unga unaotokana na mkaa, korogee kwenye ule uji, mpe anywe asubuhi, mchana, jioni. Baada ya hapo inakata kuharisha bila matatizo yote. Lakini pia hata yule ambaye mwenye tatizo la kuanguka, mtu ambaye ana kifafa cha uzazi, sasa utachanganya, utachukua huu mkaa wa kawaida ambaye miti tofauti tofauti, unaweza ukaunguza au unaweza ukachukua mkaa wenyewe, lakini pia unaweza ukachukua kifuu cha nazi, kifuu cha nazi kimoja, sio kifuu, na hata kama utachukua viwili, lakini iwe nazi mbili tofauti. Usichukue vifuu viwili, chukua nazi moja. Yaani chukua kama kifuu kimoja ni kidogo, chukua vifuu viwili lakini vya nazi mbili tofauti, yaani zitokane na nazi mbili tofauti, sababu unapoenda kununua dukani huwezi kujua kwamba nazi hii, hata kama umenunua tatu, hauwezi kujua kwamba nazi hii imetoka kwenye mnazi mmoja. Ndio kitu ambacho tunachokihitaji. Utakiunguza, utapata ule mkaa wake, utaponda vizuri, utasaga, utapata ule unga wake, weka, changanya na huu mkaa mwingine, saga pamoja, pata ule unga wake, chota kijiko kimoja kikubwa baada ya kuchanganya huu mkaa wa kifuu cha nazi na mkaa huu mwingine. Baada ya kutwanga pamoja, umepata ule unga wake, ile jivu lake ile, Chota kijiko kizima kijae, weka kwenye kikombe kizima cha uji, ama unaweza ukamkorogea pamoja kwenye uji akanywa huyu mwenye shida ya kifafa cha mimba. Itasaidia sana kutoweza kuendelea. Kwa sababu gani? Itashusha presha yake, yaani ile presha itashuka, na ikishashuka maana yake kwamba hii pressure, hii kifafa hakitoendelea. Na huyu mgonjwa anatakiwa atumie mara kwa mara, na ikidhibitika kwamba ana kawaida ya kupoteza mimba kwa sababu kupata kifafa cha uzazi, ni vizuri atumie kabla hajapata mimba kwa kipindi cha mwezi mzima, na miezi ya mwanzo, yaani miezi mitatu ya mwanzo pia anaweza akaitumia, na baada ya hapo ataacha kutumia. Akikaribia atatumia mara moja kwa siku, yaani mara moja tu kwa kila mwezi. Akikaribia kujifungua, yaani miezi mitatu ya mwisho atatumia miezi mitatu ya mwisho atatumia mwezi wa kwanza mara moja, mwezi wa pili mara moja, na mwezi wa tatu mara moja. Mara moja moja tu, asitumie mfululizo. Hiyo hali haitaweza kurudia tena, na kwa hiyo haitaweza kurudia tena kwa sababu ni tiba, na wengi ambao tumewasaidia wamesaidika, kwa sababu mkaa ni moja ya tiba mujarabu sana, na ndio maana mkaa unasaidia hata kuondoa sumu unapong'atwa na nyoka. Yaani wale wengi ambao wanang'atwa na nyoka huwa wanatumia mkaa, inategemea mkaa wa aina gani. Lakini hata ukichukua ule mkaa, kwa mfano, angalia sasa maajabu kwamba mkaa una sifa nyingi. Chukua mfupa wa ng'ombe, unguza, pata ule mkaa wake, ama kama hujaliponda, chukua jinsi ilivyo ambayo imeungua vivyo ilivyo, weka kwenye ulimi. Lakini mara nyingi unapong'atwa na nyoka ukiweka unang'ata, unashika ile sehemu. Sasa ukiusaga vile vile, mtu aliyeng'atwa na nyoka unahakikisha kwamba unatoa ile miba, yale meno yake unatoa, alafu unapiga chale pembeni ule kama tatu nne hivi au sita hivi, alafu unaweka ule mkaa, unasilimba, unafyonza ile sumu yote. Lakini vizuri, baada ya kumaliza huduma hiyo ya kwanza, mpeleke hospitali. Hii ndio huduma ambayo ya asili na watu wengi huwa wanatumia, na sisi tumetumia sana, na bahati nzuri kwamba na tunatoa hizi huduma, tunajua kile ambacho tunachokizungumzia. Na hakika utakuwa umenielewa vizuri, lakini kama hujanielewa, namba yangu ya simu ni 0745 900 600, na unaweza ukaingia kwenye Instagram ama Facebook ukapata mafundisho mengine mengi ambayo tumeandaa kwa ajili ya kuweza kukumbushana, lakini pia kufundishana. Basi nikutakie siku njema, lakini nakusihi tu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, ili mradi uwe wa kwanza kupata vipindi vyetu vingine kwa ajili ya kuweza kupata mafundisho zaidi. Nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie uangalizi mwema. Bye bye.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.